Maliza chuo, of course nilikuwa naishi kama doni tu town, na ndio maana graduation yangu ya first degree 9 tarehe 29 ama tarehe 30 mwezi wa 11 2012, na nikaweza kuoa tarehe 1 Novemba 2012. Sasa hapo fanya calculation, yani leo na graduate first degree, kesho ninaoa na nikaoa kanisa hili hili. Haleluya. Hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo what I want to tell you, yani tumepewa beyond our thinking au beyond our educations, yani beyond our certificates, degree zetu, tumepewa kitu zaidi ya kile, zaidi ya kile. Ukienda ukarely tu kwenye degree yako, you're going to fail. You're going to fail. Kwa hiyo tumia wakati mwingine talent Mungu alichokupa, hivyo pambana. Sasa hivi najiona ni mtu mkubwa. Wakati mwingine nikipita kwenye vijiwe vile vya bodaboda, jamaa wananiangalia wanasema, da, alikuwa huyu, alikuwa mwenzetu huyu. Too late. Too late. Kwa hiyo katika kutafuta mpenyo tusiangalie sehemu gani ambayo wewe unaona kwamba hapa maybe ndo patanifaa au hapa kwenye cheti changu ndio sehemu ya kutoka. Hapana. Sometimes ukiona panagoma, change your direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio inasaidia kwa sababu nilipotengeneza basic chini, sasa hivi hata ukinipeleka sehemu yoyote naweza nikafanya chochote kwa mazingira yoyote. Lakini kuna kipindi pia nikamwambia mtu fulani, kuna kipindi cha kuvaa suti. Kaka Mathayo, kuna kipindi cha kuvaa suti. Kuna kipindi cha kuvaa kaptula. Kuna kipindi kile cha kubeba, yani leo uonekane, hatukuoni kaka Mathayo. Tunaona vumbi tu katika mwili wako. Ina maana unatengeneza msingi wako. Kwa hiyo si kila wakati unajiobserve. Kuna ule wakati utavaa suti, utabadilisha suti, utachoka. Kama mimi sasa nabadilisha suti, nachoka. Kwa sababu nilitengeneza basic yangu nzuri pamoja na degree pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwaombe, mtaani ni kuzuri, hakuna tashwishi yote. Hivyo vitisho vya bumu achana navyo. Kwanza bumu linakutia stress kwa sababu mwisho siku utakuja kulilipa. Kwa hiyo tuachane na vile vitu, tuingie mtaani tupambane. Ajira haionekani, ingia hata kwenye kufuga. Pambana. Fungua hata kama ni saluni. Pambana. Kama ni stationery fungua, imradi tuone channel za mpenyo. Mungu anafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.